Kilimo cha nazi ni moja ya kilimo kikubwa kinacholimwa kisiwani Mafia, na kiuhalisia nazi zinazolimwa na kuvunwa wilaya Mafia ni nazi za kipekee. Bi Maua Salumu ni mmoja wa wanawake wapambanaji wilaya Mafia anayepatikana katika kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, tarafa Kaskazini, wilaya Mafia, ambaye kwa sasa ni mmiliki wa kiwanda cha mafuta ya nazi. Ametuonyesha ujasiri wake wa kupambana hadi kumiliki kiwanda hiko na kueleza tangu anaanza kukuna nazi kwa kutumia kibao cha mbuzi, changamoto alizopitia, mafanikio aliyoyapata hadi sasa, pamoja na kuwataka wanawake wote hususan wa wilaya Mafia wajitoe ili waweze kutoboa kwenye maisha na kuwahamasisha kuhakikisha wanajilinda dhidi ya ukatili wa kijinsia na kujiendeleza kiuchumi. Na amemalizia kwa kusema hakuna mafanikio rahisi.
Naitwa Maua Salum, ni mkazi wa Kanga, najishughulisha na uchakataji wa mafuta ya nazi. Ndio shughuli yangu kuu na kilimo. Shughuli karibuni ujana wangu wote ndo nimeanza kwa kukuna kwa mbuzi hii au kibao kwa lugha nyingine. Ile ya nyumbani kule tunakunea ambayo kupikia. Ndo nilianza nayo kwa kukamua na kuchuja, kuyaweka mpaka siku ya pili ndo unalengua, unapika. Unapata chupa moja mbili, nategemea na wingi wa nazi uliokuna. Na zinanunua na mimi mwenyewe ninazo, sio nyingi. Mimi mwenyewe napata tu kama 1000, na zingine nanunua kama mwenyewe nazi 200, 300 nakuja kununua. Lakini kwa siku hizo za nyuma, kipindi hiko nilianza kwa bei ya senti 50 tu moja, nazi moja. Kwa hiyo msingi wangu nilianza kama shilingi 5,000. Shamba langu lina heka kama 3, minazi kama 250. Huwezi kuajiri kwa sababu zile nazi unaweza ukakaa hata wiki hujapata. Sasa pale anapoleta mtu ndo unamlipa. Anapoleta nazi ile ndo unamlipa. Na tupo watano. Tukiwa baba na mama na watoto wetu watatu au vijana wetu watatu wanaotusaidia. Mafanikio nashukuru nimefanikisha sana. Mwanzo nilikuwa sina nyumba, sina chochote. Tanguo ilikuwa wasiwasi. Lakini sasa na nyumba yangu, nimechimba kisima, na gari ndogo ndogo ya kutembelea, na bado naendelea na kazi. Changamoto ipo kipindi cha masika, huwa sina kazi. Kutokana na nazi zile nakausha na jua. Kama hamna jua huwezi kuzipata ukazitia katika mashine. Kusoma sikusoma popote isipokuwa ni kama njaa yangu tu ilionifanyisha mambo yote. Maana ndo nimeanza kwa kukuna kwa mbuzi mpaka akaja rafiki yangu akana, wakati huo nakuna na wateja nao wa ndani. Haswa siku za sikukuu ndo watu wengi huko wanapenda kupika mafuta ya nazi. Kabidi watu wengi tu wanataka mafuta ya nazi, mafuta sina uwezo wa kuyapata kutokana na uzalishaji mdogo. Kwa bahati akatokea rafiki yangu, nikamuelezea, akanambia mashine zipo. Zipo wapi, akanielekeza. Kwa bahati ndo nikatafuta fedha nikamkabidhi, akaniletea mashine, ndo naendelea nayo mpaka sasa hivi. Sio kwa kuwa nilipata elimu kwa mtu au nilikwenda kusoma, sikusoma popote, labda kusoma kwangu ndo ziki tu ilionifanya nisome. Sio siri, sikusoma popote na wala sikusoma mpaka mwisho wangu darasa 7 tu. Tofauti ipo kwa sababu kipindi hiko ilikuwa sizalishi mafuta mengi kutokana na utengezaji wa mikono. Sasa hivi nazalisha mafuta mengi kiasi, sio mengi kivile, lakini kiasi, napata dumu 5 kwa mwezi, 10, na mapato yameongezeka kwa vile nazalisha kwa mashine. Wanapaka, wanakula, nywele, ngozi inakuwa laini, mafuta ya nazi hayo yana sifa zote. Halafu nasikia sikia tu, sio kama sijui kama kweli au uongo. Kwa anasema, mimi jamaa yangu anaumwa kansa, kaambiwa apate mafuta ya nazi, hao wateja wananambia. Hapa nina soko na Dar nina soko. Lakini kwa kweli hao wateja wangu mimi huwa tunawasiliana kwa simu tu, wala siwajui, hawanijui. Lita nauza 10,000.
Hapa naanzia shilingi 500 mtu anaweza kupata mafuta na ujazo tofauti tofauti. Ukiwa na 500 yako unapata, ukiwa na 1000 unapata, ukiwa na 2000 unapata, ukitaka lita unapata. Haya Mafia halmashauri imenisaidia sana tu. Nilienda Nane Nane 2008 wakanisaidia ili kwanza walikuja nani TFDA waliwaleta. Jinsi walivyoona mazingira yenyewe na uzalishaji wakamwambia basi huyu mama bora apate angalau lebo ili mumpeleke Nane Nane. Kwa bahati nka designiwa lebo na mpaka sasa hivi naendelea nayo, na nikapelekwa Nane Nane, nikaona wenzangu wanavyofanya au wanapotengeneza yale mafuta huko, na mie nikatofautisha, nikaona mie niko juu zaidi kuliko hata wenzangu, kwa sababu wenzangu wale waliopeleka yalikuwa yana rangi rangi, ya kwetu sie huku Mafia tuliongoza, yalikuwa ya kwetu meupe. Nawashukuru sana halmashauri ya Mafia, inanisaidia sana. Nimeenda mara mbili, mara tatu, nilikuwa na dharura tu mimi mwenyewe, sio kwa sikuchaguliwa. Na mabadiliko nimepata kwa sababu nimetambulika sana, nimepata soko kutokana na Nane Nane hiyo. Mimi nawapa wito wangu, kwanza, ukitaka kufanya biashara lazima uwe mvumilivu. Mimi nimepitia changamoto nyingi. Ndo nimeanza huko kukuna, nilipopata hiyo mashine karibuni miezi 3 sijaingiza senti 5, lakini niliweza kuvumilia tu. Kwanza mashine yenyewe ilikuwa siifahamu vizuri au hatuifahamu vizuri. Lakini hata tulipokuja kupata fununu kuifahamu, miezi 6 ishapita. Lakini tulivumilia na tulistahimili sana. Nikawa na wasiwasi hata huyo mume wangu alionipa hiyo hela, lakini namshukuru baba watu hakunigombesha wala nini. Maana sijui ndo alionaje kama ndo zishapotea, zishafanyaje sijui, lakini alistahimili mpaka kiwango hiki tulichofikia. Sasa tunaendelea vizuri, mafanikio yetu ndo kama hayo, tunashukuru. Kwa hiyo wito wa wanawake wenzangu ni kubwa mno, ni uvumilivu tu na bidii ya kazi, haswa juhudi ya kazi. Bidii. Haswa uwe na bidii ya kazi. Usione leo umepika maandazi hayakutoka, kesho kaacha. Sasa ile siku toacha ile ndo atakuja wateja wengi, wewe hukupika siku hiyo. Sasa na mimi ndo ilikuwa hivyo hivyo. Nilifikia na madumu karibuni 10 ya mondani hayana wateja. Lakini stahimili hivyo hivyo, na ilivyonichukua halmashauri kunipeleka Morogoro, soko lile likafunuka.
Mlidi Suleiman ni mume wa Bi Maua Salum, ametueleza sababu ya kumuunga mkono mke wake kwa kumpatia mtaji wa fedha kwa lengo la kununua mashine ya kukamulia mafuta ya nazi na kueleza changamoto alizopitia baada tu ya kutoa pesa hizo na hali halisi ya sasa ilivyo kwenye biashara yao hiyo. Lakini hata hivyo, mzee Mlidi pia amewashauri wanaume wengine kuwapatia vipato na kushirikiana nao wenza wao katika kuhakikisha wanatimiza ndoto zao ili waweze kukuza uchumi katika familia zao.
Naitwa Mzee Mlidi Selemani, mkazi wa kijiji Kakanga, wilaya ya Mafia. Nilikuwa mtumishi wa serikali, nilikuwa katibu kata, nikawa mtendaji kata, nimemaliza 1914 ndio nimemaliza uajiri. Baada hapo nikarudi kijijini, nikaanza na shughuli za kilimo. Kutokana na muda ushafika wa kilimo, siwezi kufanya kazi nyingine. Baadaye tupokaa na familia yangu na mke wangu, tukaanza kuangalia maisha tutakuwaje huko mbele. Kulistaafu bana, pesa yenyewe haitoshi. Basi mwenzangu niliwahi kumuona ameanza mradi wa kupika kukuna mafuta nazi zile kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya nazi. Basi kwa bahati nzuri au mbaya, mimi katika maisha niliwahi kumuona Halima Kimbau alianzisha kiwanda pale Kilindoni kunako 80 au 70 na ngapi hivi, lakini sikushughulikia wala sikuna mpango naye. Nilikuwa naziona tu zile nazi pande pande vinaanikwa pale. Sasa nikanshawishi mwenzangu, mbona tujaribu huu mradi, kwa sababu nilimuona pale, niliona watu pale wanafanya mafuta, lakini hatuelewi na kwa vipi. Baada hapo, kwa kuwa yeye kaanza muda mrefu kuna nazi amechoka, basi akanishawishi tu, bana we tafute mfadhili, tafute mashine, na hiyo pesa ulopata hiyo itakuja kutusaidia mbele safari. Nilikubali na nikampa kama alivyotueleza wewe tajiri yule mnunuaji wetu kiasi fulani, nikamkabidhi. Bahati nzuri baada ya siku hata wiki mbili zikufika, mashine ikafika.
Tulipata changamoto kwanza kuchekwa. Watu wakaanza kuniambia, wewe wachukua pesa kununua mashine ya mafuta ya nazi, baada unatafuta mashine ya kukoboa mpunga. Kaambia mpunga ipo hapa kwa Bena pale na hana kwa mpunga yenyewe hana. Bora hii. Basi kaambia wengine adharau, mafuta haya bwana, mafuta ya nazi ukikuna nazi mbili ushapata mpaka misuli na nini, mafuta ya nazi yatasaidia nini? Mimi nikamwambia Mungu ndo anajua. Bahati tukaendelea, tukawa hatuna mtaalamu. Tunakwenda kwa mtoto wa huyo Bena huyo, ana ndugu mfanyakazi wake ndio anakuja kutusaidia kufungua mashine ile na kufunga. Tumekwenda siku ya kwanza tukakama mafuta kama lita 10. Yakatushinda kutengeneza kwa sababu tumetengeneza mafuta yale lakini hatuyajui sasa. Tukachemsha yakaiva yote, yakayuka rangi. Tukawa na hizo mtihani. Baadaye tukaendelea tukaona kumbe ukishakamua huna haja ya kuchemsha, ametosha. Tukaendelea vizuri. Bahati nzuri tumepata soko, tunashindwa sisi. Tulikuwa na Mpemba mmoja hapa, hatujui mafuta kama mali, yeye katunyang'anya kweli kweli, katuibia. Kwa sababu analeta madumu 50 matupu Mpemba yule. Na anunua peke yake Dar es Salaam. Basi anatumia madumu 50 mengapi? Sisi tumpelekea mafuta. Lita si shilingi 5,000 si vile. Tulipopata wateja wengine, yule Mpemba kustuka akatukimbia mpaka leo. Kuona ile hawa wajinga wameamka. Kwa bahati tunaendelea vizuri, nashukuru. Tunanunua kwa watu mbalimbali kutoka kijiji cha Jimbo, Ndagoni, Kanga, pamoja na mimi mwenyewe na eneo Ndagoni naleta hapa, natumia kwa ajili ya guta kuleta hapa au punda au bodaboda. Nakodi pale bodaboda kila nazi 1000 shilingi 20,000 kuleta hapa. Nazi 100 shilingi 2,000. Tumewanyanyua kwa hali ya juu sababu kuna wengine vijana hapa ndo tunao kila siku. Na wengine tunao kama salesman wetu wa kukusanya nazi kuleta hapa. Akishaleta hapa tunatafuta sabuni na yeye kama anakwenda kusana kule anatuletea hapa. Sisi tunazungumza naye tukubaliana. Na sehemu nyingine vile vile wao wote kwa Ndagoni, Baleni tunaambia analeta hapa, wanakusanya analeta hapa, tunawalipa pesa zao za nauli na zile pesa za mali yao. Vijana wanapata kipato baadhi. Kuna kipindi fulani tulikuwa na kina mama hapa kutusaidia saidia, lakini kipindi kama kulima hiki tena kina mama wale waenda kwa ajili ya mavuno. Lakini vile vile tulikuwa nao hapa watusaidia kila asubuhi kuja saa 2 mpaka saa 10 anaondoka. Na wakati wote unapokuwa tayari sisi tunawapokea.